Naam, aliye katika lugha ya ishara ni Vivian Wangechi. Kumbuka matangazo haya yanakujia kwa njia moja kwa moja kupitia mtandao wetu wa kijamii wa Facebook @KUTVKenya, na pia unaweza kulonga nasi kupitia tovuti ya www.kutv.co.ke na kupitia mtandao wa Twitter @kutvkenya na @OJSamsons. Na tunaanza na taarifa kuhusu kifo cha Caroline Kangogo, ambapo Caroline Kangogo, afisa wa polisi ambaye amekuwa akisakwa baada ya kushukiwa kutekeleza mauaji ya wanaume wawili, amefariki. Mwili wa Kangogo ulipatikana kwenye bafu nyumbani kwao eneo la Nyawa, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Kulingana na kamishna wa bonde la Ufa George Natembeya, Caroline alijiua kwa kujipiga risasi.
Baada ya kisa ni mkasa. Mapema hii leo boma la mzee Barnaba Korir lilijawa na majonzi baada ya mwanawe aliyekuwa afisa wa polisi Koplo Caroline Chemutai Kangogo kusemekana kujitoa uhai mapema kuamkia leo bafuni nyumbani kwao Nyawa Keiyo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Hapa polisi wakalifika eneo la mkasa kuchukua habari muhimu kabla ya kupeleka mwili wake katika makafani ya hospitali ya Iten kuhifadhiwa.
Ilikuwa leo kama around saa 2 tulipata ripoti kwamba marehemu alipatikana akiwa ameaga katika bathroom. Mama yake mzazi alipokuwa anaenda kuosha bathroom akapata mwili akawa amejipiga risasi.
Hatuna maneno mengine, tunasema tu tunawachia Mungu mambo yote, kwa sababu hatujui ni nini ilisumbua Chemutai mpaka akafanya ile kitendo alifanya na kufanya kitendo ya kujiua. So sina mengi, nasema pole kwa familia wale wengine wenye walipoteza watu wao.
Kangogo aligonga vichwa vya habari wiki 2 zilizopita baada ya kusemekana kumuua afisa mwenzake John Ogweno waliyekuwa akifanya naye kazi katika kituo cha polisi cha Central Nakuru. Siku moja baadaye, Julai 6, alituhumiwa kutekeleza mauaji ya pili ya Peter Ndwiga eneo la Juja na kunaswa na kamera za CCTV. Kibarua cha kumtafuta Kangogo kiliwatoa jasho maafisa wa polisi, na licha ya kuripotiwa kuonekana maeneo kadhaa, hakukamatwa na mkono mrefu wa serikali aliyoitumikia kwa zaidi ya miaka 10.
Kwa sasa hatuna ripoti yoyote kwa sababu hata simu yake hatujaona. Labda wakati uchunguzi itakapofanywa na polisi ndio tutajua zaidi nini kiini ama Chemutai alisema nini kwa hiyo simu yake. Lakini kwa sasa hatuna ripoti yoyote.
Makachero pia wamebaini kwamba Kangogo alipitia angalau kaunti sita baada ya kutekeleza mauaji, jambo ambalo lilikwaza juhudi za polisi za kumkamata. Mjini 10 kilomita chache kutoka kwao, wahudumu wa magari katika kituo hiki wanadai kumwona Kangogo Jumamosi, lakini ni mtu mmoja tu alimtambua. Lakini je, ni nini kilisababisha afisa huyo mama wa watoto wawili kuwa na kisha kujiua? Duru za polisi idara ya kuchunguza makosa ya jinai zinasema Kangogo aliacha jumbe kwenye simu ndogo akieleza sababu zifuatazo. Kwanza, anadai kudhulumiwa kimapenzi kazini na wakubwa wake alikokuwa akifanya kazi katika kituo cha Central Nakuru. Pili, uhusiano mbaya kati yake na babake baada ya kukataa kumruhusu kuingia ndoa ya pili baada ya ndoa yake ya kwanza kutibuka. Uhusiano mbaya pia na aliyekuwa mumewe na baba wa wanawe wawili, kuhadaiwa na wale aliowaua na kumlaghai pesa kwa nia ya kumuuzia gari jipya. Duru hizo pia zinadai aliomba kuzikwa katika nguo yake ya harusi. Mwili wa Kangogo ulifikishwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Iten, Elgeyo Marakwet. Msako wa Caroline Kangogo ambao umekuwepo kwa wiki 2 sasa umekamilika. Ken Wawero, Runinga ya KU.
Na mama, kweli ni taarifa ya kusikitisha. Mpenzi mtazamaji, natumai familia ya John Ogweno imepata haki.